Mwambie Mheshimiwa Rais wetu wa Yanga kitaaluma ni injinia. Kwa hiyo uwanja huo kajenga wenyewe. Na kama haitoshi, rais ashasema mwanzo, boss Ghalib Said Mohamed alichokuwa anasubiri ndio hiki. Alichokuwa anasubiri GSM ndio hiki ambacho Mheshimiwa Mchengerwa amekisema leo. Hebu tusimame kwanza, tusimame. Asanteni sana. Sasa kabla hatujakaa, tuimbe ule wimbo wetu maarufu wa kupeleka salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuhakikishia Young Africans kwenye eneo la kisasa zaidi Dar es Salaam, na uwanja wetu wa kisasa unakaa hapo. Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ampe maisha marefu sana rais wetu Samia. Tuseme amina. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ampe maisha marefu sana Mheshimiwa Mchengerwa. Tuseme amina. Mheshimiwa sana naenda kudua. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ampe maisha marefu sana rais wetu Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ampe maisha marefu sana makamu wetu wa rais Arafat Haji. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu sana wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Watu hawa wanakwenda kutuheshimisha. Na mimi nimwambie Mheshimiwa Mchengerwa amenikosha pia binafsi aliposema jambo hili analiwekea muda maalum, kwa sababu hata kijana wenu nilikuwa nasubiri kuoa ili ndoto yangu ya kuoa ndani ya uwanja wa Yanga itimie. Niliweka ahadi sitaoa mpaka nioe ndani ya uwanja wetu wa Yanga. Kwa Mheshimiwa, kwenye ahadi yako ya kubana muda, mbane kweli injinia, na mimi jambo langu liwahi hapo hapo. Wenda bamko yupo humu humu na bamko. Taoa uwanjani pale. Asante sana Mheshimiwa Ahmed Mchengerwa kwa hotuba nzuri, hotuba iliyoleta matumaini, furaha kwenye mioyo ya mashabiki wa Young Africans. Tunakushukuru sana na tunaamini safari yako ya kutoka Tabora kuja Dar es Salaam kwenye mkutano huu ni Mwenyezi Mungu alikuongoza, kwa sababu unakuja kuwafurahisha watu wengi siku ya leo. Asili yeye kupewa jina la Yanga ni mwaka 74 wakati Simba anakufa mnyama Yanga. Kwa hiyo anaomba ulikuwepo, kama kuna mchezaji alikuwepo kwenye mechi hiyo ana zawadi yake. Huyo ndio ilikuwa asili yeye kuitwa Yanga Makaga. Basi zawadi yake atafikishiwa. Asante sana. Makaga utakabidhi zawadi yao. Makofi mengi kwa malejendari wetu. Na kimsingi ukiwaangalia hawa wazee vizuri, ukitumia focus vizuri, ukiwatazama hawa wazee, tukiwaongezea Pacome hawa, kuna mtu anakufa. Uongo kweli? Yaani Pacome tu akiingia hapa na Sengeli anambia mtaalamu. Hongereni sana. Sisi kama wananchi tunajivunia sana uwepo wenu sana. Wazee wa Yanga wachokichoki. Hizi raha injinia wanazotoa.
Katibu wa kikao.
Asante sana meneja habari.